Baada ya watu washakutwa na mitihani, wanasema kwa nini inakuwa ni sisi tu wanawake tutulize bwana, tumtulize mume, tuwatulize watoto? Ni kwamba naturally mwanamke ni nurturing kind, ama ni kwamba sisi wenyewe kimaumbile tushakubalika tukimtuliza yule mume, kwa sababu wanaume wana mhangaiko fulani mpaka sisi ndo tuchukue jukumu hilo, Sheikh?
Jukumu la kuilea nyumba lina mke mara kubwa zaidi. Kwa nini? Mume amechukua jukumu lilomtoa nje kwenda kufanya kazi ni kwa sababu mkewe asikae na njaa, watoto wake wasikae na njaa. Jukumu la mume ni kubwa zaidi kuliko wewe kupurapura vitanda. Kumefagiliwa, Mtume akifagia nyumbani kwake, Mtume anaangalia curtains hizi ni pahali gani pana aibu, anatengeza, ambapo waume wetu hawana time ya mambo hayo. Sasa wanawake ni hivi, hili swala lako lilipoingia ni kwamba wanawake wanafikira wakiolewa wanakuwa watumwa wa watu, anakuwa mtumwa wa mume. Nabii Muhammad amsaidia kazi, asiwe na fikra kwamba yeye ameletwa hapa ni maid.
Na haya unaoyasema Sheikh, hawa wanaume wanayafahamu yalikuwa yako yanafanywa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sijui ndio sababu tumeweka hiki kipindi. Tuelewana vizuri?
To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.